Chama cha Mapinduzi. Lakini nikiangalia katika gazeti la Mtanzania yaliyoandikwa kura za maoni CCM mawaziri watano out, ni habari inachukua uzito wa juu. Lukuvi Nyalandu, Profesa Muhongo, Balozi Adadi wa Peta, Wasira atangazwa chini ya ulinzi mkali wa polisi, Ismail Aden Rage Mfutakamba Mteketa hoi, ni habari inaandikwa kwa urefu katika ukurasa wa mbele. Lakini huko Zanzibar, wanasiasa wa Kongo kisiwani Zanzibar wameangushwa katika kura za maoni, akiwamo aliyekuwa katibu wa NEC idara ya organization CCM makao makuu Dr. Mohamed Saif Khatibu, huku vurugu zikiibuka katika jimbo la Mahonda. Hii ni Mtanzania. Zanzibar Leo, kura za maoni visiki vyang'olewa, ni habari katika ukurasa wa mbele. Wamo Mohamed Saif Nyanga, Kasim Isa, kwingine uchaguzi wa rejewa, na habari picha ikionyesha Mohamed Saif Khatib, Kasim Isa Yahaya, Suleiman Othman Nyanga, Waridi Bakari Jabu, Pereira Mesilima, Tuaiba I Kisasi, Mahmudi Mohamed Musa na Abdullah Sheria. Ni gazeti la Zanzibar Leo. Majira wa Kongwe CCM Chali yupo Adam Malima, Pereira Silima, Mfutakamba, Mtutura, Kangi Lugola na Yapeta asema Magufuli hana mpinzani. Mawaziri wa JK nao nje, Adadi Rajab Nyalandu ndani. Ni habari katika ukurasa wa mbele, lakini nyingine mpya hii, Mahanga asema na hamu ya Chadema, ataja sababu zilizomfanya jiondoe CCM ni baada ya kushindwa kwenye kura za maoni. Ni Majira. Habari Leo, mawaziri wa bunge wa bwagwa CCM Chikawe, Makala, Malima, Silima, Taabani majimboni, Lubeleje, Dr. Kamala warejesha makali ya kisiasa, mkongwe Muhammad Saif Khatibu aangushwa uzini. Ni habari katika ukurasa wa mbele Habari Leo. Nipashe, kura ya maoni CCM mawaziri hoi, pia Ngwilizi Katibu Shekifu nje, na habari nyingine inaandikwa ubabe ubabe, ni habari katika ukurasa wa mbele gazeti la Nipashe. Na katika gazeti la Uhuru, mnyukano CCM, mawaziri na manaibu mawaziri wa Kikwete wang'ara majimboni, Wasira Nyalandu Mwigulu washinda kwa kishindo, Teu Makala Malima Malole hali ni tete, vigogo Zanzibar hoi, madisi mea waibuka. Ni habari katika ukurasa wa mbele, lakini sura mpya zinamwonyesha Dr. Didas Masaburi, Angela Mabula na Alan Kiula. Ni ukurasa wa mbele Uhuru. Jambo Leo, kura za maoni CCM wameanguka, wamo mawaziri wa bunge maarufu. Ni habari katika ukurasa wa mbele, nazo zikiwaonyesha pamoja na Silima Ame Silima, ni Dr. Makongoro Mahanga, Lawrence Masha, Mohamed Saif Khatib, Assumpta Mshama, Amos Makalla, Matias Chikawe na Adam Malima. Na katika gazeti la Wajibika nalo linaandika kuhusiana na baraza la mawaziri la Ukawa, na nikiangalia yaliyoandikwa kwenye gazeti la Raia Tanzania, Dr. Mahanga amfuata Lowassa ni baada ya kushindwa kwenye kura za maoni. Nitakusomea kwa kifupi habari hii inavyoandikwa kwenye gazeti la Mtanzania. Mawaziri watano wa Rais Jakaya Kikwete wameangushwa katika kura za maoni za kugombea kuwania ubunge zinazoendelea ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mawaziri walioangushwa ni waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mathias Chikawe, naibu wake Pereira Silima, waziri wa afya na ustawi wa jamii Dr. Saif Rashid. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Ikiendelea kuandikwa, inaandikwa katika ukurasa wa pili na watatu wa gazeti hili. Vigogo hao wanaungana na wenzao ambao wametangulia kuangusha, ambao ni naibu waziri wa fedha Adam Malima na naibu waziri wa kazi na ajira Dr. Makongoro Mahanga. Na habari hii sasa ikiendelea kwa urefu katika ukurasa wa 3 na wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Na katika ukurasa huu pia kuna habari inaandikwa, kamati kuu Chadema siri nzito, Mnyika aibuka. Ni habari katika ukurasa wa kwanza Mtanzania. Kikao cha kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimekutana jana kwa kificho, huku ikielezwa kati ya mambo yaliyokusudiwa kujadiliwa ni pamoja na mgombea urais na ilani ya uchaguzi ya chama hicho. Mara kadhaa chama hicho kikifanya vikao waalika waandishi wa habari ambao hupiga picha za awali na kutoka, lakini kikao cha jana hata ukumbi kilipofanyika haukuwekwa wazi. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Na nikiangalia katika ukurasa wa 4 pia, waziri wa Rais Kikwete tangaza kujiunga Chadema. Wimbi la makada wa CCM kukihama chama hicho limeendelea, ambapo naibu waziri wa kazi na ajira Dr. Makongoro Mahanga Ametangaza kujivua wanachama wa chama chake na kujiunga na Chadema. Dr. Mahanga ambaye ni mbunge wa jimbo la Segerea anayemaliza muda wake anakuwa kiongozi wa nne kuondoka kwenye chama hicho tawala katika kipindi cha wiki 2. Ni habari katika ukurasa wa nne wa gazeti hili. Waandishi 100 wajiunga mfuko wa bima ya afya ni habari katika ukurasa wa tano wa gazeti hili la Mtanzania, na wapewa elimu ya uzazi na VVU pia katika ukurasa wa tano. Hili ni gazeti la Mtanzania. Nikiangalia katika gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa kwanza wote ukitawaliwa na habari kuhusiana na kura za maoni, na katika ukurasa wa pili ikiandikwa kwa urefu, lakini habari nyingine inasema mwenyekiti katibu wa kamatwa na karatasi za kura. Ni habari kutoka Arusha. Mwenyekiti na katibu wa CCM kata ya Mjini Kati jijini Arusha wametiwa mbaroni na polisi baada ya kukutwa na shehena kubwa ya karatasi za kupigia kura zikiwa tayari zimepigwa kura kwa lengo la kumpatia ushindi mgombea kiti cha udiwani. Tukio hilo limetokea jana saa 8 mchana nyumbani kwa mtuhumiwa ambaye ni katibu wa kata aliyetambuliwa kwa jina la Ali Meku akiwa na mwenyekiti wake Yakubu Mkindi. Habari katika ukurasa wa pili. Ukurasa wa tatu kimataifa, gazeti la Zanzibar Leo. Uingereza Ufaransa kumaliza vurugu Calais ni habari kutoka London, Uingereza. Na habari nyingine inaandikwa idara ya ujasusi Ujerumani yatetea mashitaka, ni habari kutoka Berlin, Ujerumani. Na kutoka Washington, Marekani, Obama kuzindua mpango mabadiliko ya tabia nchi, ni gazeti la Zanzibar Leo.